Asante sana Leandre Mbali kwa huyo mwimbo ambao mlikuwa mkifata, wapendwa wasikilizaji wa Radio Pendo Kivu ambao mnaendelea kutusikiza huko na kule, na kipindi yenyewe inaanjaka na onyo kwanza, na kiisha onyo tunakuaka na kukupea shauri, kisha shauri tutakupachia kwenda anja mada yetu ya leo, yaani kwenda ingia musije yetu ya kawaida. Kwa nyinyi wote wasikilizaji wa Radio Pendo Kivu ambao mko mnatusikiza ndani ya mji wa Butembo na pembezoni, na wale wa abone yetu kushene ya YouTube ya Bienvenu Lutsumbi ambao wako wanatufata kwenye YouTube, tunawasalimu sana na tunawapenda sana, tunapenda sana sababu mmeweka confiance juu yetu na kutendesha yale ambayo tuko nawafundisha. Merci à Dieu parce que yenye tuko nafundisha batu iko natoa matunda. Tunashukuru sana. Au moins chaque semaine hatuko nakosa à partir ya 10 témoignages. Chaque semaine au moins 10 témoignages ya kubadilika ya maisha ya bajeune yenye iko inatuflatter positivement. Chaque fois que tuko tunapata ma message na maapele zenu, nibakikishegi ziko zinafika parce que za mingi muko mnazituma na tuko ku radio, hakuna kuwa possibilité ya kubaambia ke tumezisoma, me muko mnafanya bien. Ba mingi mwa hii semaine à partir ya seminaire tulifundisha dimanche passé balisha anja weka na banaanja ona changement depuis balingia maisha ya kuépargner. Bengi bamejifunza kuéconomiser, kupunguza madépenses inutile na balishuhudia ke vraiment bako banaweza. À partir ya émission samedi passé, bamingi banasema bashavumbula plan intérieur financier zabo. D'ailleurs ndapendelea leo tutapanjia kama ulitufataka samedi passé et que après émission na wewe ulikutanisha ke mukichwa yako muko vitu vya mbabi vilikuwa bishaka jengana ndani et que ulifanya analyse étude usha vivumbula vumbula kwa bina njia, usikose kushuhudia mwemisio kutuambia ulivivumbula vyako vina njia kunini, hoga yako ya kukuwa na franga ilikuwa na njia kunini, gisi ulitufataka samedi passé après kukuonesha gizi kanisa na serikali ziko zinapika franga ya sana. Honnêtement, ndani ya ukweli yote eke we mukristu, weye mu citoyen, haiko weye njo unaweza jima kutafuta franga paske balishimikaka mkichwa yako ke ni zambi, sababu balishimikaka mawazo yako ke kutafuta pesa ni kukosa na mtu haezi enda mbinguni. Alors voilà, tutakuwa na besoin ya matémoignage zenu nyie benye muko mnatusikiliza au début ya hii émission. Tuanje kwanja na partie ya kwanza ya hii kipindi. Mpendwa, ndani ya onyo ya leo, acha kwanja mbele ya onyo nikwambie ke niko na raha kukukuta ungali hai. Niko minashukuru Mungu sababu anakuacha hai, ukakuwa ungali hai. Rassure-toi, ce n'est pas parce que uko pomba. Vous savez pourquoi? Ça signifie que ukakuwa ungali hai sawa na mie, mission yako au ya accomplir. Kila mtu aletoa kudunia akifanya quelque chose. Leandre Mbali, le fait que tulitoka na we samedi passé le kama le 6, leo kukia kutanana le 12, inamaanisha ke ku kitu yenye Mungu alikuumbiaka au yakifanya make kubakia maisha inamaanisha kitu yenye Mungu alikuumbiaka au yakifanya. En tout cas, ne meurt que ceux qui ont accompli ce que Dieu a estimé que bangalifanyaka. Wale be bamefariki ni batu benye au moins d'une manière ou d'une autre, ata banaweza kuwa shie tunawaza kama balikufa mbio, sie kama wanadamu bashafanya yenye Mungu alipangaka bakiefanya. Ne vous en faites pas, mtu hata kufaka Mungu na hajue ke atakufa. Mtu hata kufaka Mungu na hajue ke mission yake imeenea, filme yake imeisha, yenye angefaaka comme acteur ashaimaliza. Ça veut dire we kama uko unanisikiliza sahi, ukuwe uko mhopital, ukuwe hauna migulu mbili, ukuwe hauna macho, ukuwe haukusomaka, ukuwe bwana wako alikukatala mwa hii semaine, Ikuwe batoto wako balikukoroga kichwa, biko bananja vuta mabangi na ukia bashalewa mapombe, mamangu, hauna cha kujipa excuse. Kama tu uko hai, inamaanisha mission yenye Mungu alikutumiaka haiyafika kumwisho. Mwalituambiaka ile ni Richard Bash, anasema kama ungali na respire, rassure-toi que la mission yenye Mungu alikupatiaka elle est loin de finir sur cette terre. Voilà pourquoi il faut unaendelea mbele. Nilipenda nikukumbushe ile mbele nianje kipindi. Ata uko mu soins intensifs auchindie venye biko mu morgue. Nuko mu soins intensifs bakuitaki cadavre, banakuitaka mutu na kumajina zako na heshima yote. C'est parce que nuko mu soins intensifs uko na mission hayaisha. Hauyapona shulwalire lwahe. Ça veut dire ne te donne pas des excuses aussi longtemps que ungali napumua, hata uko mu situation ya makia namuna gani, ungali na mission ya kufanya yenye haiyafikia mwisho. Onyo ya leo mpendwa, inakuhusu. Onyo ya leo inanihusu. Nisikudanganye leo, onyo ya leo inahusu kila mtu. Ndani ya onyo ya leo tunaonyewa wapendwa, kutochezea compétences zetu, kutoendelea kupana compétences zetu d'une manière yenye haina mwisho bila kutuingizia. Mesdames et messieurs, tumekia fanya une mission sur cette terre, n'est-ce pas? Mungu amekubali ukue upaske ko kitu yenye utafanya kwa hii dunia, njo ikaacha na kupatia don, akakupa vipaji. Bile vipaji uko na vitimizia, vitimizie, na uko na malimites ya kwenye unapaswa fikia, na saa umepafikia unaanja lipisha. Vipaji vyako visitumikishi wake bure bila mpaka ya kuvitumikisha bure. Qui est une partie pour le gratuit et que une autre partie de tes compétences commence à te payer parce qu'il n'y a pas autre chose qui t'enrichira à part tes propres compétences. Nairejelea mpendwa, kukuwe mu maisha yako wakati yenye vipawa, vipaji vyenye umetolewa na Mungu vitumikishe bure na limite ikuwe, kukuwa hatua yenye hawezi vuka, vile vipaji vianje kuingizia pesa, sababu hauna kiengine kitu yenye itakuingiziaka franga mwi dunia à part ile kipaji yenye uko unapana bila limite yote bure. Ningependa kila mtu aonyewe leo. Il faut que vos compétences commencent à vous payer, mesdames et messieurs. Ukuna nisikiza, que tes compétences commencent à te payer aujourd'hui. Il y a un âge où on ne donne pas tout gratuitement. Il y a un âge où les gens ne devront plus abuser de toi. Il y a un âge, il y a une période où ce que tu rends à la communauté devrait commencer à être rémunéré. Il y a un instant dans la vie où tu dois commencer à fixer le prix à ce que tu rends à la communauté. L'inverse, tu risqueras de mourir pauvre alors que tu as servi plusieurs gens. Mpendwa, kuna nyakati ambayo ikatimia uanje ulipishe kazi yenye uko nafanya. Kuna nyakati maisha ya mwanadamu yenye uko nafanya inafaa ianje kulipa. Kuna nyakati kitu yenye uko unatenda ya mzuri yanje ilete matunda, na kama sivyo sikutakufaka maskini, usijitukanake, usilili yake mujina za watu wenye uko nawatendea mazuri. Atakuwa ni weye hana akili, haiko wao wako wanakuexploiter, haiko wao ndo wako wanakutesa, ni weye ndo mpumbafu. Mpendwa, arrête de mourir pauvre avec tes compétences parce qu'au nom de l'amour du prochain, tu crois que tu peux tout donner, tout donner de toi gratuitement, sans limite. Acha kuwaza kama ni upendo wa jirani, ni upendo wa ndugu, Kujipana mwenyewe, kujikamula na kujinyonya mwenyewe bila mpaka, kwa bure na bila matunda yoyote. Kumbuka ni akili ya Mark Zuckerberg, mtendaji wa Facebook, ikamtajirisha kwa sababu kuna vitu nyingi alifanyizia watu bure, lakini wakati fulani iliomba Facebook yake anje mulipa. Kumbuka Lionel Messi, kuna mahali alichezaka balo ya bure na ngali jeune, lakini nyakati fulani ya kucheza kabumbu iliomba balo ya nje mulipa. Kumbuka kuna nyakati President Felix Tshisekedi alifanya militantisme ya bure ndani ya UDPS, lakini kuna nyakati alifika iliomba kazi yake imulipe. Kumbuka kuna nyakati pastere yako iko anaomba bure zamani, iko anafunza neno ya Mungu bure zamani, leo akikuombea na kubariki na kusaidia, mkumbuke na umutokelee na safra. Kuna nyakati mtu anakufundisha matematiki, alifundishaka, alifasiritaka fiziki na muko na bishe ya bure mu deuxième secondaire, mukishafika mu quatrième kumbe ananja lipisha, cinquième anje lipisha, kiseke mwa ile 2 ans ajirecolte 1000 2000 dollars yenye talase projet yake. Haiko zambi mpendo. Leo nilipenda uielewe, kuexploiter competence zako na inakuingizia pesa sio zambi na sio kosa. Hakuna sheria inayolaumu kuujisha kile ambacho nakitenda mzuri. Mpendo, kazi ambayo unawatendea watu bure, makonsultation zinaweza kuwa watu wanakiaka kuona unawaoriente anja jiujisha. Kuna wakati wa kujiujisha. Wengine ni wa millionnaire paske baliujishaka emo madone. Kumbuka waimbaji wakubwa wakubwa ndani ya ulimwengu, kuna nyakati walimbaka ndani ya makwaya bure, lakini leo hauwaoni kama una pesa. Haiko zambi, ni nyakati tu. Kuna nyakati walimbaka bure, lakini leo wako wanaimba na wanaomba pesa. Haiko kosa. Ulipikaka gitare bure muperiode fulani, kuna nyakati wanje omba pesa. Mpendwa, si zambi, wakulipe. Kipawa Mungu akakupea sababu ikutajirisha moment donné. Ama we unawaza utakuliaka kunini? Unawaza nini ndio itakuingiziaka franc? Eske we mwenye uko naimba mzuri tena ilifo wanje ndajeuia mutaksi njo upate cha kukula? Ubie ulimbe mzuri na upate kufanikiwa kupitia ile kazi yenye unafanya. Eske ifo mi nafanya kazi ya radio bure toute la vie? Eke nikie acha juu nimeshindwa kuchunga watoto yangu na niko minafanya kazi ya mzuri. Nyakati fulani naomba nianje lomba pesa ku kazi fulani fulani. Bila ile nitakimbia na nitakuwa nimefile mission peut-être yenye Mungu aliniasinye. Mpendwa, leo ningependa ndani ya onyo uelewe Mungu akakupea vipaji, uko na macompetence parce que Dieu sait que à travers ces compétences il te paiera. Ni kupitia vile vitu alisemaka ndakulipa, na iko analipa wenye wanajua kuexploiter kidogo yenye wako nayo ndani yao. We ukajituma kujifanya hivi ya bure, basi sijui. Pourtant unajua ke mabesoin tuko nazo, tuko na besoin za kila siku, lakini weye uko na kipaji fulani, uko na uwezo ya kusaidia kwa kitu fulani, lakini unaendelea kujipana bure, kujitolea kwa watu bure. Lakini jiulizake kila mara, saniko najitolea kwa wengine bure, na mie nani njo najitoleaka bure kwangu? Sana ukajitolea kwa watu sana bure, bila limite, bila mpaka, wewe unakuwaka na hauna mwenye kunajitolea kuwe. Wakati vipaji competence zako ziko zinapaniwa bure, souvent weye hauna mtu mwenye competence zake anakuleteaka nazo bure. Wewe nuko nasaidia watu kwa iki na kile bure, lakini siku lilaga kutengenezea chifuli cha kumulango wako na kukatia bei, siku lilaga kutilia rangi kunyumba kwa na kulipisha, siku lilaga kutibulia uwese atakulipisha. Kisha nani ndoko nakufanyia vya bure juu na wewe uendeleake kufanyiaka vingine vote vya bure? Mpendwa, leo nikueleweshe namna mzuri ya kusaidia kupitia competence zako ni kupunguzia mtu bei kidogo, Ni kumsaidia ndani ya moya ya kulipa kama zifranga za mingi anakuta sitaweza kuzilipia limoya. Ni kuelewana na mtu. Sa ungeliomba lar, unamwambia aulia franga nipatie mbuzi. Sa ungaliomba hiki, ni kumsaidia pale ulishamsaidia, lakini ya kusaidia naka bure toute la vie ça ne marche pas. Tia mpaka leo. Watu wengi ni maskini sababu walichezea vipawa vyao. Trop de gens sont pauvres aujourd'hui parce qu'ils ont joué avec leurs compétences. Uko unasaidia watu kukorije vitabu vyabo, ni ba étudiants bakulipe parce que ukakorije ma travaux 20, kila mtu alikuwa anakupatia $5, uko na $100. $100 unaweza lâcher projet ya élevage ya kuku. Uko unarahisisha watu kuelewa makuru zimwa zimwa zenye unaelewa, mathématiques, physique. Baambie baende ambia kila mtu mzazi yake pour que nianje ikala na nyie chaque soir mkwa nipatia $2 $2 par semaine. Kama habataki unaacha, haiko zambi yako. Kise ke we Mungu alipangaka utoke ku masomo juu ya kufaciliter batu kuelewa mathématiques, numeeneza $200 kupermettre kulancer projet yako ya shamba par exemple, kiosque yako mquartier, duka yako ku internet. Avec $200 on peut commencer dans le e-commerce na unatembea mzuri. Huku unarahisisha watoto wa watu kuelewa français, anglais ku masomo, wakulipe, wakulipe kama unajua kuvifanya. Upendo wa ndugu itakuwa wakati utapunguza bei. Au lieu ya $20 juu mimi na bazo yako juu na mimi njo niko naanja, munipatie $3 $3 par mois. Wakakuwa wa 15, haiko tena $3, ishakuwa $45 yenye kunaua par mois. Ni franga ya trimestre moja ya masomo na unazisomesha. Unatosha kwa wazazi ile mzigo. Haiko zambi kuujisha compétences zako. C'est vrai utazianja na logique yenye kumwanzo, sa uko naanja unazianjaka na bei ya chini. Wakati inafika huko unakomala ku niveau ya connaissance na bei yako iko naongezeka. Wakati uko unaongeza ku valeur yako na bei yako iko inapanda. Mpendwa, si zambi. Ilipenda leo ujue na wenyewe. Uko unaongoza watu kufanya mastatuts za maassociation zao, mareglement d'ordre intérieur za vikundi, bakulipe. Wenji unaandikaka mabarua mzuri mukartie, banje kulipa, bakulipe. Comment tu vas mourir pauvre? Hauna biatu. Batoto wako biko narudia ku masomo, c'est toi qui rends toujours des services à d'autres gratuitement. Unaandikaka mabarua za kanisa yenu. Toutes les fois qu'il y a une lettre de votre église, wewe ndo banapatiaka, unayaandika. Mais est-ce que tu te rends compte que unapatia kanisa kwa moya ya 10 chaque jour? Est-ce que tu te rends compte que uko unapatia kanisa kwa sadaka kila dimanche? Est-ce que uko unakumbuka gizi kanisa yako ni paka zaka kama uko mwenzangu Mkatoliki? Est-ce que uko unakumbuka ile yote yenye uko unapatia kanisa yako pour que a plus ya sadaka zile zote uongeze na compétence zako? Nous devons commencer à limiter. Je vous prie, s'il vous plaît. Ça fait beaucoup de pauvres ici à Butembo. Wengi ni wamaskini sababu mumezoea kupana vya mingi. Nous donnons au-delà de nos limites. Comment je vais donner à l'église sadaka ya kila dimanche? Nipane moja ya 10, nipane tena na compétence zangu za kuimba nizipane bure. Ama niimbe nisikuwa natoa sadaka. Bachague. Nous devons commencer, mesdames et messieurs, à réfléchir et comprendre que les autres se sont enrichis, c'est grâce à ça. Wengine wakatajirika ni hii kitu moya, leur compétence. Alors zako kuzichezea na umaskini unakufata. Kosa ni ya nani? Kosa ni ya nani? Sikataze mtu kuimbia kanisa yake. Unaweza imbia kanisa yako wakati unajua duka yako iko inaendelea mvile mzuri. Mewa hauna na duka, hauna na shamba, hauna chochote. Kitu yote nyuko nayo ni gitare, njoo unajua kupika basi. Na basi yenyewe haiko na kukulishia watoto wako. Si ni ya huzuni? Si kipaji ya uchungu ile. Wenjuli ibebaka kuvipaji vya kuswaha kutoka kwa Mungu vraiment.
Na hakuna kipaji ambaye pare wenje unaswaha ushakachiswahisha. Uko informaticien, bako wanakulombalomba hikazi, tusaidie kutengeneza hii maordinateur ma quartier, qu'on commence à te payer. Leandre Mbali, nye ba électronicien, batu beko aleta bu telefone yabo mu quartier, banje kulipa. C'est comme ça que les autres sont devenus riches. Mon cher, il te suffit que uko na réparer 4 téléphones par mois enye kwena kuingizia 20 $ pour que ufunge 240 $ mu mwaka. Un jeune célibataire mwenye kona esprit ya épargne, mwenye kuaccompagner na Smart Business Mindset School yetu, kama iko na kia somea kwetu, 240 ashaweka pas moins 240 $ mu mwaka, iko na biashara mudeza yenye hawezi elewa. Dasenga haiko ye peke, hata bakia gizi iko. Kisha taelezaka nini nilianjaka réparer téléphone ya batu mu quartier. Uko mécanicien, unasoma mécanicien, papa Jaludi, mtu gari ya mtu nakatala mu quartier, mpatie facture. C'est vrai que ile facture iko burafiki kidogo, mais mupe facture. Kumbuka gizi mwenye gari mwenye kwa nakuomba service ya bure, sutafika muduka yake hata kupa nguo ya bure. Siko na kalia kali ya maroho wenu, hapana, je ne vous dis que la vérité. Parce que trop de gens sont pauvres à cause de ces petites choses. Mwenye ulitengenezea gari yake ni professeur de l'université, njoo atarudisha mtoto wako ku université parce que mtoto wako halipa 450 $. Wewe ulifanya nini? Ulimuinstaller panneau kwake bure. Ulifanya nini? Ushamfungia Canal Plus bure. Mpatie facture. Ache kucheza amo parce que na hakupake vya bure. Il y a des choses avec lesquelles on ne joue pas nos compétences à faux parti. Mesdames et messieurs, donnons les offrandes de toutes sortes, mais ne blaguons pas avec nos compétences. Pana sadaka ya kila aina, mais usicheze na zile zenye ni vipaji vyako. Saa hii kila mtu ajifunze kuidentifier quel est mon don, quel est mon talent, quelles sont mes compétences, quels sont mes atouts. Niko capable mie Lutsumbi kufanya nini? Njo yenye nisikuwa nacheza mobure, ile yenye niko capable kufanya. Kama ni sadaka, ile madesa njo nilikuwa napana. Juu franga ndeza zipana napata zingine. Kama ni sadaka, ile maragi nilikomalisha njo nipaneko. Mais kipaji ya kukomalisha maragi nisichezemo. Est-ce que je me fais comprendre moi? Papa Leon, muko na maministère za kufanya kazi ya Mungu. Musijiexploite. Vendez un aspect de vous. Parce que nyie Mungu alibapaka vile vipaji. Na vipaji vyenyewe kumbe moma vinanja ingiza. Baimbaji mwache kuchezea vipaji, kumbe vinaingiza un moment de la vie. C'est vrai wakati mtu uko najifunza hawezi vilipisha. Na wakati chimebana, chiko chinaanja, chinaanjaka na bei ya chini na chiko na panda. Usishangale leo Lutsumbi uweze kumwaborder avec 50 $, mais que dans les 5 ans qui viennent kunifikia uko nasikia mfaktiri ya kuniona ni 1000 $. Soyez là, tuko naendelea kukomalisha vichwa. Mesdames et messieurs, vous accompagnez toujours les gens établir un plan d'affaires, faites-les payer. Uko avocat unaongozaka watu kupata madocuments za maentreprise zabo, faites-les payer. Uko unaongoza watu kupata manyumba za location, faites-les payer. Haiko zambi, haiko zambi. Mesdames et messieurs, vous rendez des services aux gens, acceptez de commencer à proposer des prix. La gratuité, elle est immorale. Vitu ya bure vinapitwa. Leo hatuko tena na vya bure. Niambie nini banaweza kufanyizia bure we leo, à part kukuombea, kwambia watu muniombee tu. Ta difficile munaweza pata, wanaweza kwambia mtalipa hata na ile prière. Jua ufanyia nake vyote bure. Badadangu munasukaka, mwache kusukana bure maquartier, babalipe, que ça soit petit mais bakulipe. Hakuna ingine itakutajirisha kama iko ile. Ma sœur, ne blague pas avec ton don. Ukakufaka maskini na kipaji ya kusuka, pumbafu ni wewe.
Ukakufa maskini na kipaji ya kuréparer moto, mujinga ni weye. Sema mzuri saa hii, mujinga ni mie. Ça, ce sont des choses qu'il faut commencer à nous dire. We huku mu encadrement ya batoto uko très fort. Batoto wa maternelle unajua kubaencadrer sana. Masomo iko naisha, banakuletea hapo kunyumba huko, unaendelea kubachunga, bakulipe. Pourquoi balipe masa $50 kwa mama maternelle hapo kule, mais we $0? Au nom de l'amour du prochain. Acha kujiua au nom de l'amour du prochain. L'amour du prochain n'est pas rendre des services gratuits. C'est beaucoup de choses. L'amour du prochain est beaucoup complexe. Ce n'est pas nous exploiter. Ce n'est pas nous rendre esclaves des autres. Mesdames et messieurs. Uko una guidé batu mu entrepreneuriat, tu commences à être coach en entrepreneuriat. Fais-toi payer, vends-toi. Leo kataka masomo yetu ya biashara ikusaidie, tuko nasaidia mtu kujenga idée, tunakusaidia kupanga stratégie, tunakufatanisha mtere, tunaanja nawe kazi na kufanya suivi na kuongoza. Ah, nous ne le faisons plus gratuitement. Au début, on le faisait gratuitement, mais on ne le fait plus gratuitement. Uko na $200 yako unatenda tukuaccompagner 300, niko na 500, njakosa nifanye nini? Uko na kiandikisha. Tunaanja ikala nawe, on réfléchit, tunakupa akili zetu. Akili zenyewe kumbe zinatukulisha. Niende lala kwangu njala na nilikuongoza ni zambi kumie, ni responsabilité de ma part. C'est un péché. Nikuongoze we, niongoze huyu, niongoze ule, ke nilale njala. Binaanja. Aye nikuwe moins sérieux comme ça avec moi-même. Aye nikuwe moins intelligent jusqu'à ce niveau. Mpendwa. C'est comme ça que munakutaka vitu biko vina évoluer. Au début tulikuwa napana wafanya kazi ya peu gratuitement na tunabapaka bure bure bure. Leo ananja toa ka contribution kadogo kadogo. Na mkie kamata makazi mbio parce que demain après demain ça sera dur. Juu leo bashanja kuwa napata formation ya sérieux. Ma formation c'est pas qu'on napata, ce sont des formations qui devraient être payées cher. À la longue ça sera franga ze banalipa ku masomo ile ma trimestre $45 unakona nja zilipo. Njo unaanja masomo. Kisha maliza unapatiliwa boulot. Mes chers amis. Kama mlikuwa zilipa kule ku masomo ikampate ta makazi, et puis si vous on vous apprend pour que mpate kazi directement, qu'est-ce que ça vous donne? Il y a une différence. Arrêtez de vous exploiter. Ukuna saidia saidia batu kuparamétrer matelefone zabo, macomplication ya matelefone yabo nakuwa anja lomba safra mon cher. Bacha kucheza. Batu banayua mquartier ke Android usai na planta katunda kwenye kaka fulani. Anja bambia 1000 francs. Kesho ni 2000. Parce que ça batapita pa 20, haiko tena 0. 2000 fois 20, mon cher, tu es déjà dans 40 000. Kwa funga $20, ma aventure. Ça fait 20 balles. Na 20 balles haiko 0. Voilà onyo ya leo. Mimi napenda kila mtu ajiulize, niko na compétence ngani? Na compétence zenyewe eske ziko zinanitajirisha? Parce que ukakuwa na compétence zenye ziko na kutajirisha, seki hauna akili. Nisikudanganye. Kusema ya mdepite kumfanya mbose hawezi ngoya. Kusema tu. Parce que alikuta anasemaka, mkamvotia kanasema na ba convaincre, iko nakula 15,000 jua kusema Kinshasa. Iko nakula pas moins de 3000 jua kusema Goma. Parce que ce sont ses compétences. Kusema ya mpastere ya mpadiri iko na muya mamoya ya 10 na masadaka za kila siku, akalungisha na kataka facture. Kusema ya mwalimu msecondaire, mu université, mu primaire iko na muletea franga ya chaque mois. Kulima ya mkulima iko na muingizia franga par hectare. Kipaji ya kulima inaingiziaka mkulima par hectare. Kubombea mubomberi iko na muingizia par compte de brique. Kama ni 22, 25,000 briques anakulaka $170 yake cash. Mesdames et messieurs. Kisha bale bote bakwa nakula, huku unapata nini?
Wewe a contrepartie ya benye unafanyia batu, qu'est-ce que tu gagnes? Je serais d'accord avec évolution ya dunia que entre mbali tuko na njalipa na babibi yetu tuko natupigia. Un jour wakati dunia itaendeleaka, moi je commencerai à payer ma femme. Parce que je sens que banafanya bien trop. Oui, l'argent qu'on devait donner aux ménagères, en tout cas, il faut qu'on abapatie ça. Bwana mweko na akili, à la fin de chaque mois il aurait avoir une surprise ku femme yake. Ile ma 20 balles, ma 25, ma 40 dollars, 50 ze banalipaka basika ba makazi ba maboi. Kumbe mtu anakuwa zipatia bibi yake kumwisho wa kila mwezi. Hatuna zidiviser par deux. Chérie, merci. Hii ni yako ya wewe ifai 25 gizo unapenda. Hii uende nayo, fache utapenda kwayo. Usifai kwa njo zambi. Mesdames et messieurs, les choses que les gens font bien, ça doit commencer à les rendre. Ça doit commencer à faire entrer. Arrêtons de nous exploiter les uns les autres. Arrêtons de nous faire exploiter. Acha kujifaire exploiter we mwenyewe parce que inaweza kuwa hata watu wabiko na kuexploiter we njo hauna akili kupropose bei kubinyuko nafanyia watu. Lakini niko kia lala umu tu nina lalumu mina lalumu. Tami natokumu kanende shinda na nyi. Unakuya Lutsumbi niko na desa dolari nisaidie niongoze. Na kuongoza de zero mpaka kumalisha kazi yako. Mungu atanibariki. Haki haiko mi. Ce n'est plus moi. Ça c'était moi il y a quelques mois. Aujourd'hui vous venez, vous voulez l'accompagnement, je vous précise. Chiffre d'affaires ni ngapi? Unataka anja kazi na capital ya ngapi? Ati 1000 dollars. Ok. 1000 balles, tu vas me donner autant de pourcents. C'est vrai qu'on a quoi pourcentage ya chini sana. Tunajenga na wewe idée na cabinet yangu parce que j'ai tout un cabinet pour ça. Tunajenga à ta place une stratégie. Wewe unatupa tu secteur yenye unataka investir ndani. Unatuambia vyenye unapenda na unachia pale. Sie tunajenga vingine vyote na tunakufuatanisha. Et nous on vit de ça. Ile kama ni 20 yenye utatupatia tunaigawanya tunaishi moyo. Na we mile yako kama ni 980 ulibakia nayo ulie ya kukufa bure. Ukapenda kuiwa bure kuingia kwenye ujiwe unaichoma. Ukapenda uijenge mzuri, c'est pas que tunajitapa, mais au moins aujourd'hui tuko na accompagner watu bana réussir. Nous avons des équipes, des gens qu'on a accompagnés qui sont en train de réussir. Ulia kuchoma 500 dollars yako bakakwambia usacrifier kwa wako usijue 20 dollars. Je ne vois pas ce que tu perds. Ile ni onyo ya leo, shauri pour aujourd'hui, tulipenda tukuoneshe alama fulani fulani juu uvumbule rafiki wa mzuri. Alama fulani fulani juu uvumbule rafiki ama partenaire wa mzuri. Na hapa kila mtu ataniambia eske amevumbula rafiki yake mmoja wa mabongo maisha yake. Nikupe alama tu 10 mbio mbio. Alama ya kwanza, mpendwa msikilizaji, rafiki wa mzuri anapendaka wakati ulifanikiwa. Un vrai ami, ami wa mzuri, succès yako ni succès yake, ni raha yake. Akasikisha panda kazi anafurahiaka. Raha yako ni raha yake. Kitu yote ya mzuri, toute bonne nouvelle kurafiki wa mzuri inakuwaka bonne nouvelle kuye, naye anapokeaka na raha saa ye, saa weye anajidia mblasi yako. Le verse rafiki wa mbaya akasikia unataka fanikiwa, akasikia uko na habari njema utavoyager, akasikia kuko gari yenye utauza, akasikia ushauza parcelle Migel, akasikia ushanja chimba fondation, akasikia ushaoa, akasikia usazala. Rafiki mbaya ananungunika mro, na utamuvumbula kwa kumuona kwa sura tu. Sa unaongeaka naye kumwambia habari njema, unaonaka tu sura yake. Kwa kinywa anaweza kuambia tena furahi, sura yake inakuambiaka contraire, kianashirika na nakuazika koma wewe tu njo uendele yake. Mkona bangalia mumacho, sa unaambia rafiki yako ndaolewa, ndenda Dubai, nishainuliwa mkazi, nilichaguliwa député, nimechaguliwa mkubwa wa, nishafungula entreprise yangu, nimefungula école entrepreneuriale njo Smart Business Mindset School. Roho yake kwa kinywa atakwambia felicitation bienvenue, lakini mecho unaona vingine, unaona hasira macho. Tunabaoniaka mumecho mamatrema Ama mmedomo. Kutakuwa tu manifestation musura yake yenye inaonyesha kihapende ama kumbumo. Fataka bien sura mtu suko namwambia raha yako. Nuko mugari muombie utini gari yangu ilifika jana, mshimami yake taonaka na kuambia sura mzuri. Kama haweze kukuonesha vyo pale mukevee, ukishamwacha utaona atakuwa niko na kugeukia geukia juu haiko stable. Anayua kiraha yako ni kuteseka yake. Kwa mtu utampita kunjia juu shaoa, unaba bibi yako na nanja kukebea mara nonante. Keba nao muangalie. Kakutanana na macho yake ya kwanza haiko na kuangalia juu hakujue. Kuna kuangalia juu kuchukia. Alama pili ya rafiki wa mbaya. Ça veut dire mwalama ya kwanza umeelewa ke un mauvais ami iko très jaloux. Ana wivu ambayo hajue contrôler. Na inasomeka kwa sura zake, kama si kwa sura, kwa tabia. Ukishamwambia ndaolewa, kama ulikuwa unaona msemene mara 4 anakosekana. Unaanza muona hii ni fua. Ukishamwambia ndenda Dubai, kama ulikuwa unamuona mjuma mara mbili, unasikia mara moja hauko namuona tena. Kama si kwa sura yake, kwa matendo anakuoneshaka wazi kesiko tena rafiki yako. Unaweza mpita ko na munjia anafanya saa mwenye haiko na kuona. Siku nyingine na haka kunya na haka kuwa vile. Nijua sikilia kumwingine mtu kekuko raha yenye ushapata maisha yako. Ushakuwa assistant. Ushapata numero matricule. Basha kuretenir ku DGRNK. Anafanya ndere siko na kuona na ukishamwita ati, sikukuwa na kuona. Hapana, haiko kusema haiko na kuona. Ashaanja chukizwa kukuona juu huko tena munivo yake. Umemwacha mu umaskini. Alama pili kuvumbula rafiki wabaya. Mpendwa, rafiki wabaya wanataka tu endeleza ondozi kuwe mbele. Ukarafikiana naye kama uko msika napendaka tu yeye, kama bezo yake ni mwili. Kama ye ni garso uko msika atapenda akulale akukushe. Ukapendana naye kama ni msika, maendeleo zake zinapitaka mbele, kukulomba franga inakuya mbele ya kila kitu. Na najua gisi unagonjwa unaweza nja kulomba franga avaende kuona. Rafiki mbaya, partenaire wa mbaya anapendaka tu endere zake ndo mtumike. Hakukumbukaki. Ni vyake tu nje venye anataka bikuwe mbele. Anja vumbula watu wa vile maisha yako. Sanda malizi bibidisi bomola hapo. Kwani uko na bandika? Wale watu sanda maliza achana nabo. Sikuwa na bazoe yako. Batakupa sumu njo wale. Mesdames et messieurs, des fois tunakulaka sumu na tulifanyililia. Kujiendesha kumutu unajua ke huyu mie mimi naona katagizi hanichomana. Kisha finalement ngazi kianisha kula yo karoho unakosa kama na mwalikupa ko ni nani. Nuna yake huko na mtu mwenye uko nazoeshana zoeshana naye hakuwa zake ko kama haiko yeye njo uliwazako hakuna. Achana nabo. Hauko obligé kwenda na kila mtu mshere mpaka kusikse yako. Madame et messieurs. Anakubeba fashi yote mubi yake. Kama ni kubebana mpori ni yetu ndio unapeleka mpori hapo. Kama iko na kilio ni yeye ndio upeleke mkilio hapo. Yeye sana kulaga kwa njoo anakuitaka. Ule ni partenaire ama ni rafiki wa mbaya. Achana naye kama kungali mwaya kusakulana. Kama hakuna mwaya umefunga ndoa, kwa namuombea. Ni egoiste ule mtu mwenye unaishi naye. Njo bwana mwenye anauzaka tu manguo zake. Raporo zote ni ndauza vest, ndauza viatu, ndauza we hakuzi yake hata kitu moja. Mko bunyumba bwa mtu tu anajiwazaka ako. C'est un mauvais partenaire. Mko biashara, mko afanya business yenyewe wawili, lakini mtu anapendaka tu kwenye yeye atajiretrouver njo akubebe. Mais kwenye wewe njo ungeganye sana na katala ile projet. Il y a les gens qui travaillent en associé. Wakati unataka proposer idée akakuta ke wewe njo kuna makompetence za mingi, ke wewe njo utakula 70% mu projet, anayanile. Anapenda mwende mu projet yenye yeye njo atakula mu 80%, wewe utabakia na ile 20%. Les gens comme ça, bannissez-les. Mbatoshe maisha yenu. Hatutafikaka na kila mtu mpaka musuccès zetu, nisibadanganye. Utafikaka musuccès yako tu, ushakajidébarrasser na saki na maelfu ya watu. Mwa hii kitu ya pili, Rafiki mwe mzuri anakupaka wakati yako. Il te laisse le temps de travailler sur tes propres intérêts privés. Haiko égoïste. Kuna watu ndani ya amour, mapenzi, ukapendana naye anapendaka kukamata ya captivité. Ukuwa nakuwa tu naye. Akasikia ulisalimia wengine basika na shirika. Haiko burafiki ule, katalana naye. Sasa un mauvais partenaire. Ule sasa une mauvaise épouse kwa kesho, nisikudanganye. Jalousie kinapindukia. Ayo upendane na mie Lutsumbi akiupende nilikuwa sema tu na nikasema na musika niseme tu na we. Sasa koma koma. Hakunikuta mparke. Ulinikuta mdunia niko naishi na watu. Il y a des filles que je connais avant toi. Aye. Kwata ni réduire mkamonde yako tu hivi. Juu wewe njo bwanangu mekia nione sisemake tena na watu. Ondiro linikuta mumorgue. Na mumorgue munawaka ba voisin muishambrete ya pembeni. Nijua ba Kongo track kumbe unauliza kae mule. Mwako muko baridi. Kama garçon abatu katakupenda akapenda usalimianake tena garçon mu quartier nyumo cher. Ama ma chère. Mubalabala tu kakukutu kuna pepelea tu mtu hivi ni nani ule? Eh! Ça, ce sont des mauvais partenaires, ce sont des mauvais amis. Débarrassez-vous de tous ces idiots. Ils ne vous servent à rien. Anakutiaka mu prison ule mtu, nisikudanganye. Ni prison, ne vous enfermez pas. La vie. Vivons. Maximum ya liberté na tungali hapa mon cher. Bila libertinage, liberté. Ishi ka huru, jikute quand même huru mon cher. Kwa batu biko mu nyumba biko sasa biko mu prison. Telefoni inaliaka nani ule? Sauti ya mwanaume ule. Ni nani? Eh! Shaolewa na paka, unaolewa na umbwa na mtu. Kwa hii point ya pili, marafiki wabaya nataka kukamata captivité, akuemprisonner, akukrere kadunia kenye kadunia yeye njo kadunia mwenyewe. Vyote vyenye biko ni yeye. Ifo yeye njo uonake tu, yeye njo uwazake tu, yeye njo uitake tu, yeye njo ulishake tu, yeye njo papa, yeye njo, yeye njo, yeye njo. Hakuna mwingine. Ukamwambia nilienda na mamangu mupori, mimi nakwambia kuya, mimi nakuwa eh. Pikwa. Dans le monde des business, chez nous dans l'entrepreneuriat, ba partenaire ba hivi ni ba mbaya, rompe, mukate hizi mapartenariat. Partenaire mwatakwambiaka usisinyake contrat na mwingine, achana naye. Koma unaweza penda par exemple wewe unafugaka kuku, haupendi nielewane na mwingine mwanafugaka kuku. Unapenda mie nibakie wako wewe peke, ça ne marche pas. Nikisha nja louer par exemple hotel yako par exemple, unapenda nisilouer yake ingine. Ah ah, haiko vile. Là le partenariat, il y a une liberté yenye kumbe bana kugarantir. Haiko mimi najifungia mara moja kuwe peke. Oh, juli sinye na mie, mimi na ushaka kura pale hauwezi na sinye na mwingine. Hapana, habiko vile. Garantissez-moi ma liberté. Je suis libre de signer le contrat avec quelqu'un d'autre. C'est ça. Dans l'amitié comme dans les partenariats, cet aspect des choses doit être là. Moi, kitu ya pili, les beaux amis, vous allez vous rendre compte, banakuachiaka wakati yako. Barafiki ba mzuri banajua ke uko na wakati ya kujireposer. Uko na wakati ya kufanya sport. Uko na shangazi yako munaweza ndaona. Uko na mama yako munaweza ndaona. Uko na kakako munaweza ita ku telefone, haiko zambi. Mu entrepreneuriat, uko na ingine entreprise yenye unaweza côtoyer, les entre mbali. J. Uko na mwingine partenaire munaweza voyager, unda tafuta Uganda, haiko zambi. Hata muko naye biko naye mu secteur moya, uko libre. Mesdames et messieurs, kale ka liberté bakupatie nako, mais urespecte tu ma clause zenye uko naye, c'est le minimum dans l'amitié ou dans le partenariat. Kama nilielewana na wewe kwenda kupitizia vitu au radio nivipitize. Dès que nimevipitiza mimi nimemaliza contrat yangu. Ça veut dire le reste je m'occupe de mes affaires. Laisse-moi mon temps. Kwa tukapendana nabo muamuru au tendana na kumisa. Tout le temps ils veulent te regarder. Ukapendana naye ifo mbebe na mpori uende naye. Akapanga ilifo tena wewe njoo ende mchunga tu mpaka siku atagombolewa kabinanja eh. Binanja eh. Mon cher, ulikuta mtu kwa naishi. Muulize maisha yake, mwacheka kidogo. Kwa rafiki wa mbaya di. Kitu ya tatu ya kuonesha rafiki yako gisi ni mbaya, Partenaire mwenye kuna biashara gisi ni mbaya. Mesdames et messieurs, ni rafiki mwenye anakupataka kwa tu chenye achiendeke. Uko na rafiki ama partenaire anakuonako tu kitu yenye haiendeke, quelque chose qui ne marche pas. Ça c'est un mauvais. Ni rafiki wa mbaya. Ndio maana nakwambiaka ke hii nguo haikuenee na kwa kabambi kuwe. Kitu ya kwanza kukuona ni hii nguo haikuenee. Kitu ya kwanza kukuona hii chapeau haikuweko bien. Ushanjavala chapeau hivi, hii hapana, inakuboya. Kitu ya kwanza, s'il vous plaît. Dans lui, ce qui est la première chose, il voit la mauvaise. Kwako. Ça c'est mauvais. Achana na ule bumbavu. Pakulia wakati. Tuambianake kweli. Comment ton ami ne voit que des mauvaises choses? Si rafiki wa mzuri ndio anataka kusema ushavala bien. Kama kutakuwa kitu anakureprocher kwanza ni kitu wa mzuri ndio shatoka. Rafiki wa mzuri ndio anakuambia kama partenariat ulinirendre un très beau service en matière ya hiki, mais quelque part moi hiki kingine akiendeka. Il voit d'abord le beau côté. Aini lale humu toute la nuit ya samedi. Et quelque part kwenye sema bumbafu tu njoo ubane. Kisha ukie nisumbua bila haya asubuhi BIENVENU kasema jana bumbafu, wewe ndio bumbafu sasa. Mwa émission ya 7 heures de temps toi tu n'as retenu que bumbafu. Na ubumbafu ni ujinga. Ujinga ni upungufu wa akili, haiko kosa. Si ni kitu tu. Kuna watu ambao akili haifai. Mtu akushauria toute la nuit, toi tu ne retiens qu'un pain. Grain ya kamaragi kakuoza njo ndashota musaki ava uone maragi yenye iko ndani ya mzuri. Ula iko rafiki, achana naye. Cha kukulia na wakati na watu wawili. Mpendo. Akakuona ko chapeau yenye ko très bizarre ni yeye ndio anasemaga wa kwanza. Ukataka anja kazi fulani, anaona kama ni kazi ya mbaya. Ça ce n'est pas un ami, ce n'est pas un partenaire. Qui t'encourage nullement. Mkazi yako yote utajianjiaka bila kumconsulter ni ya mbaya. Ifo wanje kia muona nuko naipanga njoo iseme ati niambie. Ah ah ah. We. Umekuwa tena Mungu mwa watu watakuwa na consulter. Ava wafanye vitu. Il y a ces petits amis là dans la vie, c'est ce type de gens là distraits, ces gens là moins sensibles benye bako banajituma mu maisha yako, tunafanya ka projet kako parce que hakumwambiaka nuko na kaconcevoir. Au na gisa takakomanda kushamwambia. Nilipenda nianje fuga kuku nini? Ha, na unaingia vya watu bashengia. Na unapenda vyako vya kufa. Pata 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 pata. Njoo rafiki yako ule. Mwachane na ile watu. Hata ishiki bien na kila mtu nisobadanganya. Na huko obligé. Sasa ni pas un ami. Apenda kwanje mconsulte njo upate kazi. Kazi fulani ulipata fua nje kia muuliza njo uitike. Amekuwa nani? Umekuwa nani? Wewe watu hakuna nje kia uliza kila kitu. Même chez ba kuangadire watu mu entrepreneuriat, les gens commencent à nous demander et ils réussissent. Parce que nous ne sommes pas un passage obligé. Tunapokea tu mwenye alikubali kukia kuona. Mwanakuta ke unaweza msaidia X kenye hajui. Ukaanja tu projet fulani ya kumuassocier, anasema hata kosa kukaripia, hata kosa kukudécourager. Ula iko rafiki yako, achana na ule mjinga. Kwa kulia wakati mpendo. Kwa hii point ya tatu, rafiki wa mzuri anafanyaka yake yote akusaidie kuéchapper kuma risque wakati hata haukumwassocier nuko naanja kazi. Mko na différence. Panake lurafiki lwa mubaya, unaanja kazi yako haukuluambia, lunakia kuambia lutu ulomba wanje luona ile kazi ya umenda mo haikuwayo hivi hivi. Rafiki wa mzuri anakuambia nini? Ah, ushapenda wanje ile? Okay. Alors, juu unaanja mwele secteur inomba ukuwe prudent ku kitu fulani na anakuprevenir kuma risque, ule njo rafiki. Rafiki wa mzuri kama uko garçon, unamwambia kuti kaka ndalunga unanikosea nini, nakwambia kati nini? Haina problem. Lakini wende monoko na kazi mon cher. Inaombaka kunapata chakula mnyumba. Haina problem. Wende monusha maliza tamaa ya kupenda penda. Haina problem mon cher. Kwenda mo uchague mzuri. Musika akachagua mbaya ni problem. Vous comprenez? Mais kibumbafu mwa hivi tu Ukikiambia tu nishapenda niende nyumba nishapata na mwenda wote. Ah, ni wanamuna gani? Twende muona kwanza. Ha, imbura njo ushachagua. Huyu abasika bai benye bana kwa hii nini ipedale hii hapa chini kama njoo hii nini ipanda kilima hapa chini kunini kwenye kasi nziro. Ha, benye bana kwa hii ipanda kilima hapa bana baba kale. Do yule ndio mtu anaanza kuambia. Do alinaangalia bibi yako tu hivi. Anakwambia ushaenda muonesha musika mnataka oa. Ha, musika mfupi wanazala operation hapa. Ondire kwa mama. Muko na courage kweli. Ondire mara mani kama microscope iba hamuna haya ta. Mimi ndio kwenda bambia verite mshazoea. Unakaonesha bibi yako vekunda wanatoka kama wanajiwaziaka vizuri. Kama uliowaka mwenye alikuoneaka kisha mara moja inaelezeka kwa watu wote. Ila haiko irafiki msiko na hizo yako. Rafiki wa bien. Siko nasema niti anakulembaka na mubibaya. Akaona kitu nyunda muko cha mubaya na kuangurejaka kwanza mimi na kuoneshaka mariske zenye unaweza. Pourquoi? Parce que rafiki wa mzuri yeye anajua ke risque ziko évitable. Mesdames et messieurs. Anajua ke bunyumba kweli buko dire me ukaenda monuko na kazi unaweza résister. Ukaenda mono ulichagua mzuri unaweza résister. Ukaenda mona una mubitamatama unaweza résister. Vous comprenez la différence ya rafiki wa mzuri? Sikiambakisha kuonesha obu nyumba panatoka hata one yosi fulani hapa chini alilunga katoka na fulani na unaenda ha dada mie sitawezaka. Na dada shiko nakwambia mara moja ondire. Lakini rafiki vya hivi takosaka vanaweza unaweza ruhusu bakwa na bezeka na vingali. Par rapport na kitu tatu, rafiki wa mzuri iko na attention. Il accorde une attention à ce que tu fais. Iko makini. Il a peur de te blesser. Rafiki wa bien hapendaki kukulumiza. Mais ono ya kuogopa kukulumiza hata itika uende mchambaya, anakuambiaka d'une manière ou d'une autre. Na unaenda kama unajuta, lakini yeye nani aliniambiaka? Aliniangurajaka c'est vrai, mais aliniprevenir ka par rapport na hii risque kendeza ikuta. Kitu ya ine mpendo itakupermettre uvumbule kama rafiki ama partenaire mwenye uko naye ni mutsevu. Sa muko na ma différent. Yani wakati kuko dispute, sa kuko kitu kenye amusikilizane entre nyie we naye, rafiki wa mbaya na perdre ka contrôle. Rafiki wa mbaya anaweza kutombokea mbalabala. Rafiki wa mbaya anaweza kuchambia mbalabala mubatu publiquement. Rafiki wa mbaya anaweza kupiga na kufikisha kwa mkono, ni mubaya. Kama huyo oana naye achana naye. Un partenaire mwenye mkazi anakuchambaka, bose mwana kupigaka paka mkono na kufika kwa makofi. Toka mwile kazi. Haiko yeye peke ndio entrepreneur mudunia. Toka mubukazi wa vile. Je ne connais pas ces agents benye baliza endelea kusupporter kukulaka makofi mukazi jua mshahara wa masa dollar par mois. Magana kulipa 3 chiffres, bakupe kofi. Ondire kama amekuwa kamungu wako, jua kazi, jua iko na franga, alipata franga mbele yako. Toka, andika lettre de démission. Andika motif, nikupatie motif ndani. Mimi nakuta ke hauheshimie droit zangu. Perte ya dignité yangu, unataka nipotezesha dignité, niko mtu wa valeur. Mabu nyumba yenye biko banapigaka bibi na Biblia inakuruhusu kutoka daleka umekuta banataka kuia. Si ta vie est danger, quitte, parce que haiko heri kukufia mubunyumba. Bwana iko anakutandika sawa makuni, anakupiga sawa ng'ombe. Ni bumbafu, haiko rafiki ule. Ce n'est plus un partenaire. Il est devenu un idiot, il a perdu le contrôle. Voilà comment on définit un idiot. C'est quelqu'un qui n'est plus à mesure de réfléchir au rythme de tous les humains pour qu'aweze kurespecter bengine. Mesdames et messieurs. Rafiki ambaye ana perdre ka contrôle, anaweza kucrier kwa balabala. Toka wapi pumbafu? Uko bibi yake na mgeni iko nje ama rafiki yake iko pale nje, anaweza kuchamba hachomane na viko pale. Batoto wako viko pale, anaweza kuchamba hachomane. Ça ce n'est plus un ami. Il a franchi les limites. Mesdames et messieurs. Kama mialunga naye achana naye. Mpartenariat kama muko natumika naye ni entreprise partenaire yako, musimua muannule contrat. Tafuta mwingine partenaire. Et partenaire qui t'injurie, anakuandika kwa Facebook. Un partenaire muko natumika naye, muko associé, iko na kusema ovyo ovyo. Un partenaire qui va dans ce sens là, anaweza kuua. Romps ce contrat là, tafuta mwingine mtu.
Haiko kupatia mtu franga ndio nafanaka umukanyakie. Parce que tu es en train de financer mes actions que unione, unizarau, unitangaze sa pumbafu. Ulinikuta niko naishi. D'ailleurs ulisinyaka contrat na mie juu niko na macompétence fulani zenye unahitaji. Par conséquent, je dois prévenir na mimi napasha valoriser les moi, cette partie de moi, zile compétences. Kumbe mimi nazipatia heshima. Kama wewe hutaweza kuziheshimisha, ndakusaidia kuniheshimia na kinguvu. Ni kukata ile contrat. Toka cheza na dignity yako mpendwa, kuna wakati kuachana sio kugumu. Mtu amekuonea yenye napita kipimo, kuna wakati kutoka mubunyumba undapumzika kwenu haiko zambi. Il y a des choses qui exagèrent un moment, mesdames et messieurs. Kweli kama unaweza weza hurumia, unaendelea ni heri. Ukashindwa unatoka. Nisikudanganyi. Rafiki wa bao wanatusukuma ndani ya situation zenye kuzijibia kwa haiko ya kibinadamu, haiko kwepesi. Wale watu ambao wanawapiga pigaka, un garçon qui te gifle mungali ba fiancé, achana na mshenzi. Bwana anaheshimiaka bibi. Wengine tulifungaka ndoa na tuko na masenga ya burafiki. Leo tuko naendea mtruaza ya ndoa, au total ça va faire 8 ans, hakuna siku mshaka gusana hata kofi hata lingolo lya lingolo. Wewe wanje kupika mungali mubwamitie bwa simwa. Haya kuoa hata. Sasa hata kwaka na droit kuwe. Sinjo atakuniga. Dadangu, dunia na kulaga na mission yako iko en dehors ya ile mariage. Tu peux avoir une mission autre que ce mariage là que tu vas réaliser mwa hii dunia. Peut-être wenje utachungaka wayatima, peut-être ni wenje utawaka na entreprise ya kabambi fulani. Hauna shida kujisumbua kuendelea kusumbuana na mtu. Tafuta mission yako en dehors. Kama ndoa nakuta inakuwa vizuio cha kuenda na watu mwenye akuheshimie. Hakuna uchungu sa kuishi na bunyumba mumutu mwenye akuheshimie. Tu wanaweza kutukana imbwa. Nilikuoaka kwanja huko mnivu wangu. Nikuoa kukusaidia. Nikatosha mu maskini. Mwingine baba anafikaka kwake jua kuuza kamtugari ya makatre 1500 dollars, anafika kwake busiku. Amejenga na kalupango ya makuku ya manjanja. Hey, si malupango tu ya manjanja ni ya makuku bandugu wangu. Kasi haifungake babandi. Lupango ya manjanja itaepusha bandi hai. Si unaikataka na mpanga unatura kwenye unapenda. Ni ya makuku, juu kuku njeza kuikata. Tena kuku wa kizungu, ya kishenzi inaweza pururuka. Amejenga kalupango ya makuku yenyewe. Na ameuza kamtugari yake ya makatre 1500. Kila mara anarudia kabusiku ma 3h. Akafika busiku ku 3h. Anapiga klaxon kwa mlango akalupango wa makuku yenyewe. Akaita bibi yake amfungulie na itaka imbwa kia nifungulie ni kutosha kwa hakuna lupango. Uko unasikia pumbafu ya mbaba. Ni yule mama iko na roho ya kabambi ashakaweza kusamehe. Ndio maana iko anaendelea kubakia mwa ile unyumba. Lakini ingekushindaka mama yangu kutoka amo haiko problem. Kutoka amo kuwea ingekuwa ka dossier. Unite umbwa juli nitosha mu maskini boli nikutaka. Jule umanja niuzia samaki moja ya 6000 francs. Hapana. Ça ce n'est plus un ami. Marafiki ba vile mubaandiki. Fanya list yabo. Kama unajua kuhurumia utabaombea, unabahurumia. Ukakuta kibashaka kutendea venye hautaweza kusahau, siku unaweza kuona vikumbuka kumbuka, achana nabo. Parce que kama unajisepare nabo unaweza bisahau. Vous allez vous rendre compte que batu balitudecevoir kama bwa amitié na tungali ba jeune, tushaka basahau na magumu balitukreriaka. Leandre Mbali. Bude deception muamuru wetu tulipatana tungali na mas 17 18 ans. Habutusumbuake tena leo. Unaona kama ni nini Leandre Mbali? Ni juu tushaka sukuma balitudecevoir ka pembeni. Bangekuwa na bangali karibu, kumbe roho zingali na luma. C'est toi la même chose. Ukakuta mtu ashakukosea ke utakuwa na kumbuka kumbuka ke roho itakuwa na luma, zongea toka kwenye iko. Nisikudanganye di. Kisha uende ishi Ukristo wenye bila taka. Unaweza kuwa na sali unasikia ke uko naomba. Bila unaomba unalala kwenye Bwana na uko nakumbuka mabaya na roho iko na luma jabi vibaya kwa kufanyia. Wapi? Masa sema conviction nisikudanganye. Ile ni conviction ya moi. Chezi kuanguraje endelee kudai nuko unajiangalia. Nuko naishi na rafiki mwa kuheshimia. Cinquième élément, mesdames et messieurs, pour que ujue rafiki wa mzuri, rafiki wa mbaya. Rafiki wa mbaya na wazaka tu yenje na raison mu relation yenu.
Hata kama yeye ndio alikukosea, anapendaka tu adémontrer que yeye ndio na raison. Ça ce n'est pas un ami. Dégagez-vous de tous ces idiots. Mesdames et messieurs. Aye unikosee tena mimi ndio niko nakosa. Vigarçons vyenye uko narafikiana navyo unachikuta chiko na shingira. Chilifanya bumbaraga. Mekuwa na chiuliza chinafanya comme si juu ya kuchipatia mwili yako njo iliacha chinenda anguka kule. Kisha ifo wewe njo ulombe pardon. Musika unasikia? Ambu wewe njo ulombe pardon juu haukunipa chitendo cha ndoa. Acha kuoa hata. Haukunipa chitendo cha ndoa, wewe ndio chamenda lala naye. Defo njo sema ti pardon chéri. Njo muendelesha urafiki. Muko na maroho nyie za bie. Sana sana. Muku yake oro mikro menda valezia kama experience yangu za amuru zidogo zeneko nazo. Za avani funga ndoo. Ndabaoneshaka gizi gisi mtu unafataka achana na vile viblage juu uishi maisha yako nuko libre. Madame et messieurs. Nikukuta na mwingine mgarçon ke mimi nikulombe pardon. Unikosee mimi nikulombe pardon. Wewe njo umekuwa na raison, juu wewe njo mgarçon, juu wewe njo bwana. Wewe njo umekuwa na raison mpartenariat tu juu wewe njo kuna financer. Wewe njo uko na raison juu tukatumika nawe kazi mwa muduka nero juu wewe njo unasoma. Wewe njo uko na raison. Wewe njo umekuwa na raison juu wewe njo unasemaka français na baleta bakisha ukiana tuko na wewe muduka moya, capitale ni franga yangu na yako. Mon cher, ça ce sont des mauvais partenaires. Débarrassez-vous de ces gens. Allez évoluer seul. Heri unatumika wewe pia kuliko kuishi na wale watu. Watakurudisha nyuma. Les mauvais amis, ils croient toujours avoir raison. Toujours. Unamuitaka juu unamuhitaji na maappels 36 yako kudécrocher. Unaendelea kumwita. Plus tard unamkosa. Chenye mungefanya naye achikue. Lakini kesho kesho kosa ni yako wewe njoo hakunitafutaka. Unasikia china kwambia chiti na wewe haujui kwenye nashindaka njoo kuendelea kunita ku telefoni ushakatala kudécrocher. Sunga cha kunitu dokuye. Kuna comprendre? Chiko na pas raison. Kimutu kinayo akikudécrocher 40 appel, mon cher. Akilombe na pardon. Ule ni mtu mwana akili na ana zamiri. Tuko naambiana vérité. Kama uko mwile casquette lomba pardon bote bushaka fanyile madégâts. Mesdames et messieurs, par rapport na hii cinquième point, les beaux amis eux, au lieu ya kujituma kujipa raison kitu yote, bana échanger na wewe na wanakusikiliza. Rafiki wa mzuri iko na wakati ya kusikiliza, ya kukusikiliza na kuongea na wewe. Anaongeaka na iko anakusikiliza bila kujipa raison. Sixième élément, je vumbule rafiki wa mbaya mpendo. Sixième élément, rafiki wa mbaya anadutaka na wewe. Ni rafiki wa mbaya, ukaishi na musika mwanadutaka sana na wewe. Unatoka kukoyola chéri, umekuwa unaongea na nani kwe? Mkaenda naye mukafe, mko nakula ifrite tu, umekawia ku toilette. Umekuwa kule na nani kwe? Chéri, umekuwa nafanya nini? Chinanja kuita na busiku kama ni chibwana. Chinanja kuita na busiku, uko wapi? Niko kunyumba chéri. Nipatie mtoto ndio nisikie kama uko tu kunyumba. Wasikia bwana mshaolewa na. Telefone patie Christiana. Allo Christiana. Mko bien kunyumba? Okay, mulale bien. Akumbe ule haiko bwana nisikudanganye, ule haiko bibi wakudute na wewe kila kitu. Gizi niko humu donge madami aniita ati chéri uko ku radio wala. Nisikilizishe kwanza. Uko na comprendre? Mtakudute na wewe haiko rafiki yako ule. Sasa mauvais, mauvais ami, est très mauvais. Kwa mbaya. Ule anaweza kuua. Akasikia ulifanya kosa. Anza kupa sumu ule. Rafiki wa mbaya anadutaka na we, mesdames et messieurs. Rafiki wa mzuri hadutake na we, iko na confiance. Iko na confiance na we. Banazoea kusema mbo la confiance n'exclut pas le contrôle. Anakuwa na kucontrôler c'est vrai, mais iko na confiance. Ukamwambia chéri mimi natoka ku radio anaitikaka. Anaweza contrôler de sa propre manière. Niko nauliza Reji, habari ya kazi. Jana mlimaliza kazi na retard basi. Ti si bwana kwa kufika kata. Pale ni contrôle hadute. Haikuwa na dute. Nichiko naangalia papa na kuyaka ku 21h mais ile jana alikuwa ku 0h.
Kutilia confiance kwa benye ulimwambia, mais par mesure yake ya prudence faut ni vérifier que c'est vrai juu nisikue na nimedanganyiwa na bana. Mais wa doute anadutaka na kila kitu. Mouvement yako yote ni inamuletea kama questionnement zeziko négative mukichwa, anakuwa anajiuliza vitu vya ovyo ovyo tikitiki. Mesdames et messieurs, septième élément ya kukuonesha rafiki wa mbaya, rafiki wa mbaya hakuitake, akakuita na yeye na njoo anakulaga. Mesdames et messieurs, partenaire wa mubaya njo mwanakuitaka na likulaga ako tu. Un bon ami t'appelle. Même lorsqu'il n'y a rien, unakuta unapata tu appel yake. Ae masiku. Muko bien. Batoto biko bien. Ama message yake unayonaka. Unaona gisi kwa nakukumbuka. Maoccasion ya mafête mamwisho wa mwaka, tu vois son message et tu sens que huyu ni kakaangu, huyu ni dadangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni chéri yangu, huyu ni babangu, huyu ni mtoto wangu. Un vrai ami, il ne manque pas kukukumbuka un jour na kutumia ile kitu, ama na kukuita, ama kukwenda kuona, anakufanyia visite surprise. Unakuta mtu anafika kwako, au na jingo ya kufike kwako, aseni kia kusalimia. Rafiki wa mbaya yakakia kuona na nakulaga ako na tushaka bajua maisha, akafika tu kumlango, akongota kumlango, unaona sura tu, unaona tena problème hii tena nakia jeweka tena rokusha kwa lobanza njoko ba vile mfamie wenye sana fika kwako, unafuata jote kande munavere hola gwe jinyo wanataka tu habari za kifo, kama iko habari za kifo, habari za udogo kugombana, hata kuiaga kawaida, hata kuiaga juu nilikia basalimia, anakiaka juu mtoto wa fulani alikufa, anakiaka juu walimtuma pashe habari. Ni rafiki mbaya ule, sikuwa namuonesha meno. Kama kwa watu wanaweza kuua ule ko tayari kula makuta za kukuaniantira. Kila mtu aidentifie bale batu maisha yake mpendo. Uende identifie wale batu basiendelee kukumaliza. Ni batu benye banaishiki na wewe kwa penda urépondre kuma urgence zabo wao wenyewe tu. Wewe na habiko bana répondre ku kitu hata moya yako. Kitu ya munane, rafiki wa mzuri utamwelewa vile gisi anakuitika kagisi uko. Un bon ami t'accepte tel que tu es. Mesdames et messieurs, kila mtu kuna gisi iko. Kila mtu kuna gisi na niveau yake. Rafiki wa bia anakuitika kama niveau yenye uko nayo. Niveau yako ya manguo ya kuvala, anajuaka se BIENVENU iko mwa hii niveau. Anajuaka se mie chéri yangu iko mwa hii niveau. Anajuaka se partenaire yangu iko mu niveau hii, seze mulomba franga ya kupita kwa hizi. Mnaona kama rafiki wa mbaya kwa hii kitu amnani nafanyaka ni? Rafiki wa mbaya hakuitikake, haitikake mode de vie yako. Anapendaka ujiconforme, ujibananishe na yeye. Ubane ku niveau yake, utake mufanana yeye. Kama yeye anavalaka ya rungu, anapendaka na uwanje vala saa yeye njo tutoke. Kama uvale hivi hatutatoka. Kama haukuwe na makuta apata hivi usikie na mie. Kama uene $5000 utasinye nawe ka contrat. Kama anakungo yaka vyenye yeye anapenda yeye unaendelea tu kuvyake. Ule ni rafiki wa mbaya maisha. Pasika ukapenda kujua gizi mfiase mwenye uko naye ni wanakuchukia. Uvalake de la manière la plus simple nyuko nayo. Siku mutenda naye kumisa, akaenda nawe kumisa, niko fier. Na ile siku nakwambia je t'aime na nakupenda. Siku mlenda somia ICG, ushavala de la manière la plus simple. Akarudia na kwambia I love you na ni amuru ya bien. Kuko burafiki mu maisha bunapendaka tu ukuwe tu mu mastadi ya kubufurahisha na kubupitizisha. Unatembeaka na wewe juu ubupatie rungu. Kama uko na kamtu gari yako, anapendaka tu kie muona ukie na gari yako. Y avait un ami comme ça. Toutes les fois que nakia kumoto ananiangalia, mimi nasandire ke hana raha mwana siku nilikia na mtu gari. Nikavumbula ke c'est mauvais et très mauvais na nimeachana naye, sikudanganye. Kama unaweza nipenda jua gari na gari linikuta maisha, inaweza niacha maisha ama mimi naiacha maisha. Eke mtu sali kia kukinga yake haupendi kumconsidérer.
Bengine carrément tanjaka kuambia ukienda unavala lule lwako lwa hivi, kuya unafaa hivi, ukienda na ile gari yako, ukianja na boda, ukienda na apasha bila ile ya ujuni. We, ça c'est mauvais parce qu'il ne te supporte pas dans ton mode de vie. Hakuitikake mwenye huko. Kila mtu kuna niveau yenye iko mnayo, mesdames et messieurs. Basi kama mtaka navumbula marafiki wa vile, ukataka toka naye haukusukiwa, unasikiaka tu unajisentir gêné ama anapata kisingizio. Ukishafika kwenye iko anajikoroga koroga, anajifanyisha imapere, nimekuwa na urgence, hatutatoka tena. Josha kuta ke ulikia na usukiwe. Shakia na manyele ya saa lema. Ana rapporte, hamutaonana tena. Hautatoka. Ama anashanje kwenye mungeenda. Mungeenda ku Eden River, unasikia tu tutatoka tutenda kule Bulengera. Hapo saka vinanjana eh. Akumbe akiwa kanakwambia bure, kashawaza kama hauko muniveau yenye kalipenda katoke na we. Pourtant mtu hata bakiaka waswagi ya kila siku. Mtu kuna double physique, mon cher ami. Tuko na maimage tu mbili. Yenye siku mtu analuhumbaka unarunyota na unajitika. Na yenye nao siku unavala kunakuta tu kila mtu kuna ile niveau. Leandre. Niko na mangozi mimi sasa navalaka mimi najua. Ndio siku mimi nalatape. Hii mangozi sasa mimi navalaka najua mimi navala yenye na mie. Nakuwa na najua kizi navala de la manière la plus simple yangu. Alors, sasa mimi nakesha navala de la manière la plus simple ya moi. Ukeniitika niitike vile kesaki mimi navalaka nicha ronyota. Usiende ni obligé. Nijiconforme ku vyenye wewe unapenda, kuma désir zako. Wanje penda des gens qui veulent que ujicoiffe, ujifaire coiffer de cette manière. Non, ça ne marche pas, mesdames et messieurs. Bapenda ba kucontrôler. Des amis qui croient qu'ils vont t'échanger, ça ne marche pas. On ne change pas les gens. Wanje cheza na mie Lutsumbi leo ke unapenda unibadilishe. Nilikuwa gizi niko na mode de vie yangu ke unapenda unigeuze brusquement nianze kufanana. Ça ne marche pas. Kila mtu kuna gisa takuwaka. Kila mtu kuna manière yake. C'est vrai musika anaweza adapter mbwana, unaweza kukuta mbwana mchafu, mtsatsambu mwenye naye hazichomane. Oui, ule unaweza murecadrer, ulimwarecadrer. Mais mtu mwenye kwa manière zenye ziko équilibré, zenye zinakuta zinagongana na mode de vie yake. Pourquoi tena utake muhamishe? Neuvième élément itakupermettre kuvumbule ke uko na rafiki wa mbaya, mesdames et messieurs. Rafiki yako hata kupaka wakati ya kuwa naenda ona warafiki yako wengine. Tulikuwa kucha kianticiper d'une manière ou d'une autre. Na iko anaingia maisha yako anapendaka kate toutes tes fréquentations. Kuko barafiki wenye sala ingia maisha yako hautendaka na kumiseni. Kuko barafiki wenye jasha ingia maisha yako hautaheshimiaka na wazazi yako. Bazazi mko na vumbula kwa watu wenye saba toto kwa cheza nabo, hadabu inaisha. Parce que wenye alicheza nabo iko a répondre kuma désir zabo. Il y a des gens qui wao biko mesha na bazazi yabo kiananja cheza na we atakutransmettre zile hewa. Eke mara moya njo hewa yenye takusukuma ndani. Mara moya njo gisi na vile atapenda na wewe wanje ishi. Mara moya anapenda na wewe wanje fanana na yeye. Ça ne marche pas, mesdames et messieurs. Wale watu kuwavumbula kakuta na marafiki yako wengine, anakusalimiaka wewe peke. Sasa sont des mauvais amis. Ukanikuta mie Lutsumbi na Leandre, kisha unanisalimia mie peke, unabana tu mkono wangu, bonjour bienvenue. Unaniachia kono kwa nani niko na wengine. Les gens là sont tes amis, même wanachukia marafiki yako wengine wote. Anapenda kukamata sa bien privé yake, sawa kwa kitu kake. Ça c'est mauvais. Rafiki wa mzuri ataendelea considérer. Il fera même de tes amis ses amis. Mesdames et messieurs, rafiki wa bia atafanyaka marafiki yake ama marafiki yako ama marafiki yake. C'est comme ça que l'entrepreneuriat marche. Wakati mimi nakutanishana na Monsieur Ghislain, iko na ba partenaire bake, ses partenaires deviennent mes partenaires. C'est comme ça que le business marche. Na unakutaka inatupermettre tuélargir ma projet. Kama tutatumika na Monsieur Ghislain sur un projet X, tunatumika na rafiki yake sur un projet Y, ndakuwa na ma projet 3 grâce ya kutananaka na Ghislain. Mesdames et messieurs, dunia iko très complexe, kiko kitu yenye hawezi accéder kwa kama hauya kutanisha mwingine fulani.
Mesdames et messieurs, dunia iko tel que kila mtu ni kanali ya kuvukishia kumwingine mtu. Sijue kama naeleweka. Kila mtu ni njia ya kuvukishia kumwingine mtu fulani. Alo, ukapenda kukuwa rafiki yangu eke wewe uachie kumie, hauniblokere, umejiblokere wewe peke. Bebangekuwa beba rafiki yangu, bebangekuwa barafiki yako benye bangekusaidiaka kwa bata kusaidiaka kwapi. Mesdames et messieurs, je vais vous donner un exemple. Par exemple, Samina Joana na papa Jaludi, maître Jaludi ku garage Cap yetu ya magari. Jaludi ananitia a contact ya rafiki yake Maître Kimbe. Maître Kimbe ananitia rafiki yake na Maître Jacques rafiki yake. Sami nazoeana na kakangu Josias watekwa Chabwiri, ananitia contact na rafiki yake ku garage hapo mwingine, naye ananitia contact. C'est comme ça que les réseaux marchent. Na utajiri ni réseau. Tu n'as pas un réseau, tu es pauvre parce que tu n'auras pas l'information. C'est l'information la base de la richesse aujourd'hui. Kuzoeana angu na mheshimiwa Grace Mukiambuli kanipitiza na nifikisha kwenye papa Nicolas Palia. Kuzoeana angu na papa Jackson Setraka. Jackson, papa Jackson Musabuli akanivukisha yulu kwenye papa fulani mubose mwesingefika kwenye iko. Mesdames et messieurs, dunia c'est comme ça que ça marche. Ningejitumaka bupumbafu wakupenda kufungia ku papa Jackson Musabuli, ningewaka pumbafu. Ningejifungiaka ku papa Grace Muchambuli, ningewaka pumbafu. Ningejifungiaka ku Jeri chama cha singefika ku Gima ya Bwana. C'est ça non? Allez demander à Gima ya Bwana, moi je le connais comment. Takwambia c'est chama cha c'est Jerry qui m'a amené ce garçon. Enda uliza mkubwa mwingine yulu atakwambia ni Saidi Balikusha ndio alitaka Lutsumbi. C'est comme ça que la vie marche. Il y a des gens que je n'aurais pas connus kama Mbenze angenifikishaka, kama Tembosi Otama kunipeleka kayo, kama Promesse Matofali ya kunifikisha kwenye biko, singebafika kako. Kama papa Leo hakunifikisha kwenye biko. Il y a trop de gens. Mimi singejuaka Gérard wala Semas. Singejuaka bon, pour papa Leo ndeza basite toute une histoire yenye tayala hapa na mtakosa cha kufanya hapa. Mesdames et messieurs, batu dunia ni ya ma recommandation. Je vais de vous avouer mon ami tel, il vient, il veut ceci. Je vais. Njo monde ya leo. Alors, we kuingia kama maisha ya mtu na kupenda kujiapproprier watu, uko pumbafu. Uko pumbafu. Je te dis la vérité, you are very, very stupid. And today is the day you must stop. If not, you'll weep one day. Siku moja utaliaka ile hali uendelee nayo. Mon cher, monde vile njo na marchaka. C'est comme ça que le monde marche. Dans tous les pays où nous avons été, ce sont les gens qui nous ont recommandé. Mina kutumia petit fulani anakuya kule na tukalalaka kwa mavua, unalala kunyumba mtu bure, unakula bure. Juu ya chineno cha meme kutumia mtu. Uko na comprendre? Chineno akalaka ikane mwaseyo fini. Unaweza fika Kinshasa, Dubai kwa kalaka ai. Ah. Vous permettez de penser que le monde ici vous appartient. Singezoea kwa papa bwana kawa, singefika kwa papa Papi Kangala. Vous savez ce qu'il a fait pour moi, il est celui qui nous a imprimé nos livres. Singejua ka Jerry, singefika kwenye mheshimiwa Julien Paluku. Mais au moins je ne mourrai jamais na siaguza mkono wake, j'ai déjà été là, j'ai déjà giflé de son argent mon cher. Akula kulare za mheshimiwa. Maisha ni chaîne, ukajifungaka buyuwai. Wakusema mimi ni zoyani na fulani, akuwe rafiki yangu mie peke, ungali yuma. Ko stupid. Kaendelea vile. Nisikudembe. Dixième élément nimalizie pale parce que nikaendelea na hivi nitafika emission yote. Kavumbulaka rafiki wa mbaya mpendwa. Rafiki wa mbaya hagardake secret yako. Unamwekeshaka siri yako na unaenda isikilia makinywa ya watu. Achana na ule mjinga mwenye unaambiaka vitu unda visikilia ku radio. Unamwambia vitu unda visikilia mu quartier. Arrête de fréquenter ces idiots, mesdames et messieurs.
Yote munapatiaka siri yako na siri yako inakurudia kupitia mwingine, na upe kuna shangala. Unaambia kamutu tuniko na voyage telle date, unasikilia fasi nyingine ombo utaenda. Ah, mais comment ça s'est arrivé ici? Je pensais que l'imbécile ici, je le disais pour que tukamate des dispositions. Mon relation est mie naye. Mais pourquoi cet idiot avait de ça une information? C'était un secret, mesdames et messieurs. Hakuna mwanachukizwa kasa kuambia rafiki yake kitu anakisikilia nje. Même au foyer, niambie femme yangu tutafanya hiki nene kisikilia kukano. Ça doit m'énerver. Je vous dis, ça vous énervera. Na itasukumaka amuru na kutagizi amuru kona kufa. Uko bibi mubunyumba unataka wanje huwa amuru mubunyumba yako. Njia njoo ile. Kwa nenda sema vya munyumba yako. Bi bwanako alikuambia. Shuka navyo mkartie utaniambiaka. Enda vitangaza utaonaka. Kwa bwana Peton wakonda sema siri za bibi yako anakuambiaka. Tutaonaka. Ndio nakwambia nilungana wewe me nishaka okoka lakini nikataka mimba mbili. Je vous avais déjà parlé de cette histoire là. Les secrets des autres, gardez-les jusque dans la tombe. Kama ni zanye alikupatia jibu kwa wanaungama waombe huruma kwa Mungu. Kama alikupatia hizo juu ya kujitapia zambi yenye banafanya, baombe Roho Mtakatifu bafatilie baombake masama basi kufake na zile zambi. Mesdames et messieurs, hakuna mwanapendaka siri yake ipitiziwe. Mtu akwambie mimi nakoyolaka ikiende sikilia mkartie. Aende sikia pamemutusi vile mkartie biko bana mchamba mwile kitu faiblesse yake yenye alikuambiaka. Mpendo, umeandika marafiki yako fulani, namba yangu 0992065522. Niambie wewe ulianguka mkosa ya wapi? Usiniambie chenye marafiki yako bako banakufanyia, me chenye wewe unafanyia marafiki yako. Ça veut dire mubidisi we nimesema niambie kwenye huko rafiki wa mbaya wa mwingine. Tukusaidie kubadilika, ni wakati ya kubadilika leo. Acha aventure. Hakuna mwanapendaka marafiki basawe nimepresente hapa. Kuko vingine vya mingi meibi. Hakuna. Unaweza ongeza kwa vya mingi sana. Tukasema tunda desa, tutafika na desa. Sawa onze tukajituma kuongeza kwa tunaweza ongeza kwa hakuna mwanapendaka rafiki wa kumkulia. Hakuna mwanapendaka rafiki wa kumdanganya. Inaweza fika kubimile. Hakuna mwanapendaka rafiki wa kumpa mapromese zenye hata tenira kako. Hakuna mwanapendaka rafiki mwanamkataka neno. On peut aller jusqu'à 2000 nisibadanganye. Na niko naongea mara moja tu wewe ndio nakataka neno ndio wewe ndio tu na raison. Murenio mtu akasumba mdole ananja sema mara moja unasumba unamucontredire. Juu tu wewe ndio na akili. Il n'y a personne qui aime des amis imbéciles comme toi. Kama ungali vile. Hawachiake batu wa kusema. Toi, tu n'as pas la courtoisie. Le minimum, c'est laisser les gens parler dans la vie, mesdames et messieurs. Mais balikuwa na mimi séminaire ya dimanche kwa Royal Hotel. Vous avez constaté. Chez moi, quand tu te lèves, tu prends parole, je te laisse parler. Ata utatergiverser ae. Mlikutaka mprésentation, mtu anaweza kula 3 minutes, je l'ai laissé parler. Parce que c'est un principe de respect. Ni adabu kwacha mtu aseme. Mimi mtu anasema mimi nawaza ile ekipe ya kwanza tunaweza kuona ituma hivi mara moja wewe njoo ile. Bo ya ile hapana. Me hivi weye. Uko genie uko niveau gani? Ugenie bupumbafu. Kwazaka nyono yo vyote. Kwazaka onjo tunaka ma particularité zote. Kukulianaka hakuna mwanapendaka rafiki mwanamkulia. Unanilomba deni unanikulia. Il n'y a personne qui aime des gens comme ça. Hata mu relation amoureuse, relation amoureuse, unajikopesha franga musika unamkulia. Uko bwana mpumbafu unalitaka na haya. Jibweke franga msika mkulia una adabu. Na unaendelea kupita mbalabala unavala pantalo sa wengine bababa. Sa wengine ba garçon. Shakulia msika noko fier. Nikulia kale ka momi 50. Comme jinga. Ça ne marche pas comme ça, tu dois aller demander pardon. Ça, c'est pas de l'amitié. C'est de l'imbécilité ce que tu avais fait, mesdames et messieurs. Cette émission nous dit des vérités clairement. Si ça t'énerve, c'est que tu le fais. Ce que j'ai dit ici n'énerve que les gens qui commettent ces bêtises. Itakuchukiza kama nifanyaka. Funga radio yako mena nimekuambia, c'est la vérité. Hakuna mwana kupendaka kuzoeana na we. Hawaheshimianaki. Wewe ushavumbula kosa unaweza kufanyia barafiki yako. C'est mieux. La première étape dans la vie, c'est prendre conscience na kosa.
Kukiri ile kosa njo kutuma message. Na mie nilikuwa naishi mbaya na fulani, nilikuwa namfanyia hivi. Tuandikie message mbili tatu kwa namba yetu. Na wale wenyewe walifuata émission samedi passé, kama ushavumbula kitu yenye ilikuwa nafanya blocage maisha yako yenye ushavumbula, usikose kutupartager naye. Wakati unaweza kuvumbula ce qui détruit ton plan intérieur, kukuongoza kushie ni teke sana. La Smart Business Mindset School kukuongoza kwake ni teke sana. Sa ushapata problème. Wakati unavumbula ke Bienvenu mie akumbe nilisomaka buganga sa ule dada mwalituambiaka akumbe nilisomaka buganga juu babangu alikufiaka mkono wangu. On l'a aidé na ashaendelea. Akumbe mie sipendake franga juu balikuwa kananiambia na ningali mudogo, bazazi yangu na banagombanaka juu ya makuta. Babangu alipigaka mamangu na niko minaona 4 fois mu maisha yangu. Kama uko na témoignage ya sawa ile, ne manque pas les partager. Kukuongoza c'est facile. Tunaendelesha kile kazi ma SMS. Bamingi balivumbula ke bananiandikiaka samedi, même mercredi mimi nakia répondre. Nishafika ku message yako parce que zinakiaka zengi. On les accompagne, ils sont en train de réussir. Nombreux sont en train de franchir cette étape. Mesdames et messieurs. 09 92 06 55 22. Je suis Bienvenu Lutsumbie. 09 92 06 55 22. 09 92 06 55 22. 081 03 10 406. 09 92 06 55 22. 081 03 10 46 à la fin. 081 03 10 46 à la fin. Ma sœur Liliane pale Kitulu, nakusalimia sana. Salamu kwa jamaa kule kunyumba. Mko wengi mko mnatufata, wanaotufata kwenye YouTube. C'était la première partie pour vous. On va arrêter là, les entre mbali. Vous allez suivre la deuxième partie. Tutakutana na nyie partie ya intégralité ya émission. Je vous annonce que leo tunakia ongelea les 17 lois de programmation riche mu cerveau. Tulibaformataka, leo tunakuya ba programme, tutabapatia 17 notions zitabasaidia juu mwende kuwa na muko mnatajirika. On arrête par la bouton rouge, s'il vous plaît, les boutons rouges funyange.